Where tension is high in Chepkumia village as residents demand the removal of security officers and local chiefs over alleged bribery and failure to curb the proliferation of illicit brews. The outcry follows the death of a man whose lifeless body was found in his home after he reportedly consumed illicit alcohol. Here is Elvis Kosgei with more.
Bondeni residents in Emgwen constituency in the county of Nandi are yet to come to terms with the untimely death of a man whose lifeless body was found after allegedly consuming illicit brew. Speaking to the press, family members demanded action against those responsible for their kin's death.
So hii kifo imerudi na kurudi, ni uchungu sana.
Kila tarehe 15 na tarehe 1 wanaenda kuchukua hongo, na hiyo imechangia. So tunashangaa kwamba hii pombe itaishaje na watu wenye wanafaa kupigania wanashiriki.
Amelala mambo ya pombe. Kuna mwingine ako MTRH, tunaambiwa ni mgonjwa ako mbaya kwa sababu ya pombe. Tena pombe hii inatengenezwa na urea, pombe vitu ambayo inadhuru afya ya mtu.
Outraged by the lack of action from relevant authorities, the residents are now demanding the removal of local chiefs and senior security officers whom they accuse of enabling the illegal trade.
Sisi kama watu wa Chepkumia tumeamua chenye tutafanya itasikika Kenya mzima na dunia mzima. Na kabla tufanye hiyo, serikali ifanye ile ambayo inafaa ifanywe kabla tuanze kama sisi kama raia kuwatembelea.
Even assistant chief or chief or county commissioner kama ameshindwa na kazi afutwe. Kwani kuna shida gani? Afutwe ama aende nyumbani. Hatutapembeleza watu, watu wakufe day in day out. Watu wanakufa kwa ajili ya pombe yenye imeharamishwa. We need total crackdown. We need total crackdown katika hii area ya Chepkumia, Ng'atipkoi, Nandi County.
The community has raised alarm over the growing cases of illicit brews in Bondeni, accusing local chiefs and police officers of ignoring their problem. Elvis Kosgei, KTN, Nandi County.
And it is that story that takes us to